Ni laana za ukoo, laana za ukoo, vifungo vya ukoo.
Unaweza. Kuna mwingine zaidi
Baba, samehe ule uovu. Nasimama kama kuhani natubu, samehe ule uovu. Nafuta hati ya mashtaka, nafuta uhalali wa wao kumfuatilia, na uvunja kwa damu ya Yesu, na uvunja kwa damu ya Yesu. Uhalali wa kumiliki, wa kumfunga tumbo, na vunja kwa damu ya Yesu. Sasa naita moto wako, naita nguvu yako, naita nguvu yako uliodhihirisha, usivunje kazi, kazi na zivunjike ndani yako. Haya, vunjika, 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 kazi za giza kwenye tumbo lako, vunjika, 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 ng'oka na ng'oka kwa jina la Yesu, na ng'oka kwa jina la Yesu, na ng'oka kwa jina la Yesu, na ondoka kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru, hakuna giza ndani yako, hakuna kazi ya shetani ndani yako. Alidhihirishwa azivunje. Yesu amezivunja, Yesu ameziharibu. Natangaza amani, natangaza uponyaji, natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I set you free in Jesus' mighty name. Welcome.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Binti nimeona na binti na shida naye yuko wapi? Yuko wapi? Alisimama tai hapo. Leta hapa. Hapa ukimbie. Leta hapa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatangaza. Ninatangaza kulaaniwa kwa kazi zote za adui kwenye maisha yangu. Ninazilani, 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 ninazilani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zilaaniwe leo, hazitainuka tena. Kile kilichokutesa kilani, kiambie hutainuka tena. Yoshua akasema alaaniwe mbele za Bwana atakayeinuka na kujenga ukuta huu wa Yeriko. Akijenga nyumba hii misingi hii atafiliwa, na akijenga malango haya kitampata hiki. Kila kazi adui zilizotengeneza juu yako zilani, na tangaza zitainuka tena, na itakuwa. Sema kwa jina la Yesu, zile kazi zote zilizonitesa kwenye maisha yangu leo nazilaaniwa. Leo hebu zilani hizo kazi, laani hizo kazi kwa jina la Yesu. Niambie kabisa, hamna nafasi kwenye mwili wako, hamna nafasi tena katika jina la Yesu. Zilani leo, walani waliotengeneza, walani walioleta, laani kwa jina la Yesu. Laani hizo kazi, laani hizo kazi, laani hizo kazi, laani. Kisha usivunje kazi za shetani, zile kazi za shetani ndani yake na zivunjwe sasa, na ziharibiwe sasa, na ziteketezwe sasa. Ninaamuru sasa katika jina la Yesu, chanzo cha shida yake, chanzo cha matatizo yake, ninaamuru kivunjike, naamuru kivunjike. Chomoka ndani yake, chomoka ndani yake, chomoka ndani yake, chomoka ndani yake. Nimesema chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Achia nafsi binti, achia maisha ya binti kwa jina la Yesu. Naituma nguvu ya Roho Mtakatifu, naiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mamlaka. Oh, asante Bwana Yesu.
Shida. Nataka na kutumia na mguu wako. Au huumi mguu kabisa.
Baba, ule mpaka waliomwekea ya kwamba hatavuka kwenye viwango fulani vya kimaisha, walikamata hatua zake ili asipige hatua. Ninakusihi Yehova, ninakusihi Mungu wangu, kuomboa ule mguu wake uliowekewa alama, waliowekea mipaka, kwamba sivuke kwenda viwango vingine vya kimaisha. Wale waliomiliki na kushikilia mguu wa huyu binti, Roho Mtakatifu, kumbuka neno lako ulidhihirishwa, usivunje, ulidhihirishwa, usivunje. Wavunje waliomiliki mguu wako, ukamsaidie kutoka hapo kwenye mipaka yao, akatoke kwenye mipaka yao waliomwekea.